Eh bwana, mambo gani sasa? Sasa naye wewe mbele ah. Jamani, kama kawaida nipo na nesi wangu wa mchongo hapa, kwenda kupima watu mtaani. Leo tunapima HIV kama kawaida, tunatafuta kapo. Kuna dada tumemwona anafua pale, yupo kule anafua, ngoja tukamlalue au unasemaje?
Tunaenda kurarua.
Eh, tunaenda kulalua kwa kama kawaida mnavyotuona, tunaenda kupima watu HIV. Watakubali? Twende. Sasa wewe sikia, wewe baki hapo hapo. Sawa? Mimi nikianza kuna nini? Wewe tulia hapo hapo. Jamani, tunaenda. Kuna dada hapo. Eh, jamani, sasa hizi.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, mbona mnarekodi sasa?
Ah, ni nani tu, ni challenge, yani stories za kawaida tu za maisha tunapiga.
Hasa challenge ya kawaida mnakuja kunirekodi kabisa?
Eh, yani ni stories za kawaida, yani mambo ya kijamii, ndio maana yani kama challenge tu. Kama utojali lakini.
Sawa.
Unaitwa nani unasema?
Naitwa Sofia.
Sofia.
Mhm.
Hapo unafua fua na udobi.
Eh.
Au sio? Eh, na kama nikupe challenge hapa. Challenge Challenge.
Challenge ipi tena?
Eh?
Salama.
Natoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Leo tuko kwenye kampeni ya mtaa kwa mtaa kupima HIV.
Eh, ngoja sijakuwa kumbe unasema?
Tuko kwenye kampeni ya kupima HIV mtaa kwa mtaa.
Ah, mnapima HIV.
Yeah.
Yaani kwa mkipima ni mtu apata majibu hapa hapa au yani eh.
Majibu unapata baada ya dakika 5 ama 10. Kwa ni tunachukua tu sample ya damu yake, kama na mwenza wake pia tunachukua sample ya mwenza wake, apima, baadaye tunamletea majibu yake baada ya 5 minutes, 10 minutes.
Ah, ni sensa.
Ya, tuko kwenye sensa ya upimaji.
Ah, do. Sasa umesikia huko?
Mhm.
Sensa ya upimaji sijui.
Kwa hiyo mtaa mzima hawajauona mpaka wamekuja kwangu hapa.
Dada, ndio maana nikwambia tuko kwenye mtaa, tunapita mtaa kwa mtaa, tuko kwenye sensa ya mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo
Kweli hiyo kili unafanya watu wapumbavu.
Sawa, lakini mimi sikai peke yangu. Mimi nakaa na mume wangu. Kama mume wangu atakubali, Eh.
Ah, wewe unakaa na mume wako? Yupo kwani?
Yupo ndani.
Ah, akikubali fresh unapima.
Eh, akikubali tutapima.
Ah, sawa. Mwite basi au?
Mume wangu Anaitwa Omari.
Anaitwa nani? Eh, au mwite mwenyewe maana nikimuita
Omari.
Usikubali huu mtego.
Nakuomba mara moja mume wangu. Nakuomba mara moja njoo mume wangu.
Ah, ndo watoto ni wenu.
Hao hapana, hao watoto wa jirani yetu.
Inakuwaje bro?
Sawa, inakuwaje? Kuna makamera kama yote.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa mechi naiona.
Eh. Sema kuna kitu gani? Mimi mke wangu nini?
Huyu mkaka kanikuta kwanza mimi nafua hapa. Kaja yeye anaanza kuniambia kwamba tupige stories za challenge za maisha. Mara naona mtu ananirekodi, wamekuja na watu hapa wananirekodi. Nikamuuliza kuna nini, akasema challenge tu za maisha. Mara namuona nesi anatokea huko anasema amekuja mtaa kwa mtaa anapita kupima maradhi VVU na maradhi mengine. Ndio akasema mimi na mume wangu, subiri nimwite mume wangu, ndio nikakuita.
Dada unasemaje?
Natoka Wizara ya Afya Muhimbili. Tupo kwenye kampeni ya upimaji. Kwa hiyo tumeamua kuja mtaani ili watu wengi wapate huduma zaidi za kupima kujua afya zao kuliko watu kwenda kwenye hospitali, zahanati, unakuwa mnapoteza muda. Ndio maana tumeamua kuja kabisa kwenye mtaa tuwapime watu wajue afya zao.
Sawa, haina shida.
Eh, kwa
Kama swala kupima tu. Ah, mimi mke wangu niko naye zaidi ya miaka 5 bwana. Tuna watoto watatu sasa hivi.
Hongera.
Yote.
Ah, kupima fresh.
Kupima fresh haina shida. Mke wangu namwamini sana. Au unasema?
Ah, shemeji.
Ah, mimi sijajiandaa. Ningekuwa unataka kupima ningeenda mahospitali. Mimi sijajiandaa.
Ah, wewe umesema.
Mimi sijajiandaa. Ni maana ningekuwa nataka kupima hiyo ningeenda na mume wangu. Mimi sijajiandaa kupima.
Mimi nilijua. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba hii mbungi inayochezwa hatutoboi.
Sasa kama mume wako amekubali, wewe kwa nini ukatae?
Amekubali yeye, mimi sijakubali.
Mke wangu, swala kupima nilikataa mke wangu.
Sitaki.
Mbona nipo wasiwasi tena?
Ah, vipi?
Ah, sasa.
Mke wangu.
Mimi sijajiandaa.
Mke wangu.
Sijajiandaa mimi. Wewe Hao ndio umewaita kwamba
Mbona unanitisha mke wangu? Swala kupima mke wangu.
Ah, hajatuita kwa si
Mbona unazidi kunididimiza kwamba nijifanye hivyo vitu? Sitaki.
Tutakuja kuumizana hapa.
Mke wangu.
Sihitaji.
Mke wangu, naomba nisikize.
Wewe ndio umewaita.
Hapana mke wangu. Mimi nimetoka kazini, nimechoka, umeniita wewe mke wangu.
Hujanishirikisha.
Swala kupima unanipa wasiwasi.
Hujanishirikisha. Mimi sitaki.
Unanipa wasiwasi mke wangu. Swala kupima kweli mke wangu.
Sihitaji.
Zaidi ya miaka 5 kwenye ndoa mke wangu.
Kama unampima.
Sitaki.
Mke wangu.
Sihitaji. Sihitaji.
Unanipa wasiwasi mimi sasa mke wangu.
Sihitaji, ungenishirikisha. Ah, ungenishirikisha. Ungenishirikisha mimi. Kwani wewe mbona unang'ang'aniza huyo mimi mume wangu kwamba tupime? Wewe ndio umewataka hao watu waje? Umeshirikiana naye?
Mimi sioni kama kuna ubaya wote wa kupima mimi na mke wangu. Kwa sababu
Ah, sasa dada, sasa